Wewe kila siku umezoea. Umezoea. Kwa ngapi nakwambia mpumbavu? Wewe kidogo. Ni watoto. Umepiga mshenzi. Acheni kugombana. Acheni kugombana Raisa, unaumiza mwenzio. Mwangalie na mama mtu mzima unamtetea mwanao kwa na akili mjinga mjinga kama wewe.
Mama, sinamsikia kina kuongea. Niache mnakamuumize, niache. Niache bwana.
Mwache aje.
Acha ugomvi, acha.
Mtu mzima ovyo, una haya, hujui vibaya. Mwana alana mjuka subhana, mwana aluka mparamia ukuta hela upo duniani unatafutwa. Pande zote haupo mshenzi mmoja.
Alikwambia hasa kutoa chakula changu ndani kuja kukaa hapa kuweka kula nani? Hebu nitizame, mimi nataka kiongea na mtu anitizame.
Bibi,
Sinaongea na wewe, hebu nitizame mie. Wewe mtoto mroho, mtoto mbaya wewe.
njaa inauma.
Njaa inauma. Hebu nitazame. Unaona utamu eh? Mtizame roho ilivyomsimama kwanza. Nawe naye haya. Ashindilia lote roho. Watoto mna roho kama nini? Njaa inauma. Mama yenu kutwa anatembea kama nini? Hana riski yote anakuleteni humu ndani. Chakula changu nimefunika ndani, unakaa kitako na kwenda ukichukua. Haya shiba. Tumbukiza hata mdomoni. Sahani yote. Ha? Mimi mwenyewe nile nini? Tope. Tizama kwanza. Kachukua hapo mipaka yake kaja kunijazia hapa kibao. Ina maana mimi ndo mtu wa kutoa mifupa.
Mwenyewe anaranda tu, sijui saizi kendia wapi kupuyanga hiyo. Anakwenda utafikiri hatiliuni.
Shangazi,
Nini? Shangazi.
kwani umefanya nini?
Wamefanya nini mwanao sikaingia ndani kachukua chakula changu kwa idhini yake bila mwenyewe kuniomba. No, sasa ananukia ubabu. Amekaa hapa mipaka yako wewe imenijazia. Eh? Hawa paka hawa. Wewe mwenyewe utafikiri umechanjia maji ya fizi kwa kutembea. Huwajui wanao wanakula nini, wanavaa nini, wanafanyaje, sijui kitu gani, hujui cha chai, ukicha mwanangu huko utafikiri unatembeza sale ya ziara, mama uko vioni.
Ina maana shangazi, tatizo ni chakula tu ndio kuwaita paka, wamefikia hatua kuwaita watoto wangu paka.
Nini? Ah. Unanichekesha. Eti shangazi chezani chakula. Wewe hujui chakula kina hasaba, kinaleta fitna, kinahusiana na watu. Una hema nini? Au bwabwa kula eh. Tizame kwanza. Unakuja nijazia mapaka mwenyewe unakwenda utafikiri unatembeza sale ya maulidi. Mtu mzima.
Mama! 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 Mama!
Mamako.
Nakufa.
Hivyo mama, hawezi kufa mama, utapona.
Hapana mwanangu, mimi takufa, ila nakusia mwanangu, uangalie ndugu zako
Popote unapokwenda nenda napo.
Inese. Okay, Inese mcheta hiyo. Hivi wewe unisikia au jeuli? Sina kuita wewe Inese mimi. Wewe. Sina kuita mimi.
Lakini bibi, si unaona hali ya mama.
Naona nini? Mamako ana hali gani? Ana hali gani ilo kwa huyu nakwambia? Huyu msanii tu, mambo yake ya usanii wewe umjui huyu? Unakufanya mambo ya kisanii na wewe unakwenda kuchanganyikiwa akili yako. Sasa nakupa dakika hizi 3, sasa hivi uingie ndani. Unakaa kitako wewe mwenyewe nakuita mpaka sauti inanikauka, una maana gani? Nakupa dakika hizi 3. Sasa hivi nakutaka ndani ukafanya kazi zangu. Hakuna mgonjwa wala nani hapa. Mtizame kwanza. Anaendelea kupandisha mapumzi, sijui kitu gani. Domo kaliacha wazi utafikiri chewa. Anashangaa ajali ya mzazi mwenzie. Nyanyuka hapo. Shujaa anasikia raha hapo unapomchezea nywele ndo anazidi kujiachia, mtizame. Anaumwa mama yangu.
Winese. Nani alokutuma chukua maji yangu hapa?
Samani ndugu yangu, mama alibanwa sana, nikaona bora tu niatumie, taenda kuchotea baadaye.
We, sitaki kitendo nitakuchotea baadaye. Mama alibanwa sana. Mama si mama yako wewe, mimi ananihusu nini? Kama alibanwa si ungemwacha angejinyia. Mimi nani wewe unajua kwanza haya maji Pata tabu yake. Unajua hela kwanza nilivyoipata tabu yake mpaka nikaenda kuchota haya maji. Na yeye kinachokufanya uje kuchukua humu. Wewe.
Raisa, ni kweli wewe mtoto wa kakaangu kweli? Siamini macho yangu. Umekuwa Raisa. Nashukuru.
Tena ikiwezekana ungeishia hapo hapo. Mtoto wa kakako alikuwa penzi sana, alafu kwa kakako hai. Sasa hivi kakako yupo hai. Unamuona wewe hapo? Hapo unamuona wewe? Kwa kuniambia kakako.
Nashukuru. Sasa ushakuwa mkubwa.
Fanya kuja hapo kanichote maji yangu. Toka kanichote maji yangu bwana.
Mama, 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 mama.
Jamani, nyumba hii saa zote kelele tu we.
Mama.
Nini lakini nini? Wewe.
Mimi mama amekufa.
Amekufa. Hebu nyamaza, hebu kelele kwanza mwache. Mwache kwa kuchukucha chukucha. Hebu sogea. Ah, sogea. Basi mjukuu wangu, pole sana. Kila kilichoumbwa kinabudi kufa. Ah, nyamaza shoga yangu, samehe dada eh. Pole sana eh. Kwa mtoto wewe ataria ukaini ndugu yako hivyo huyu. Na huyu shangazi yako aliokufa mwanangu. Eh?
Mama.
Basi dada, basi. Basi. Pole, nyamaza.
Ndio hivyo shoga yangu, mimi naondoka tena, ninapoondoka hata sirudi leo.
Sasa unavyofanya vizuri. Ili jumba mimi nitakaa peke yangu leo. Wakati mtu uliokuwa tunagombana naye, hatuna raha naye, Mwenyezi Mungu kashaondoka. Kamchukua. Hivi sasa hivi na ubaya wa dunia sio ubaya.
Wewe tena ushaanza. Mimi nina mishe zangu kabisa, nataka nitoke bado nishauri leo unanipa nauli shilingi ngapi niondoke. Kwanza si unanijua mjukuu wako ninavyochuna. Unanichukuliaje kwanza? Sasa hivi simu yangu hapo haiteki.
Utapoa magonjwa.
Ai mwenzangu, bibi mwenzangu nikwambie hata mna kuogopa nani? Hata mna kuogopa magonjwa. Mpaka uogope magonjwa muda gani? Unaogopa magonjwa na ujana unakuishia. Sasa uogope ugonjwa shoga yangu.
Bibi, sisi tunaamua kuondoka.
Ha?
Sisi tunaamua kuondoka kwenda kuishi maisha ya amani. Maanake tunaona hapa hatuna faida tena kukaa hapa. Tulikuwa tunateseka. Je, sasa hivi mama kafa, unadhani sisi tutakuwa tunateseka vile vile? Bibi, sisi tunaondoka, manake tunaona enzi ya uhai wa mama tulikuwa hatuna amani kabisa. Bora sisi tuondoke tu bibi.
Hakuna mdogo wangu, shoga yangu, wapenzi wangu, basi amekwisha yale, mimi sintoyarudia tena. Nakuomba radhi, nakuomba radhi, samehe, rudi mjukuu wangu, njoo tukae. Si ndio kufanyieni tena? Watoto nitawatunza na wewe mwenyewe nitakutunza. Siwezi kuyafanya tena yale.
Bwana bibi, bwana bibi, mimi siwezi tena kubaki hapa. Bora tu niondoke bibi, baki na mjukuu wako mpendaye Alois.
Hata wewe nakupenda.
Kumbuka lakini mimi nimempoteza baba yangu na nikaja nikampoteza mama yangu. Ipo siku na utampoteza bibi yako. Kwaherini, asanteni sana.
Inese. Njoo tuishi yote Inese. Pande zote haupo mshenzi mmoja. Kazi kubeba mijibaba ile shupaa kisha kuchoka.
Raisa, nasema tena kuwa na adabu. Umenisikia? Umenisikia Raisa?
Kama kimekuchoma sitoke kwetu, unang'ang'ania nini? Unang'ang'ania nini? Wewe kimekuchoma toka kwetu, unang'ang'ania nini?
Unasemaje wewe? Unasemaje?
Nitakupiga Raisa wewe.
We. Mwisho wako. Mtizame kwanza. Wewe kutwa kusema umeshupana ukubwa ukubwa wako na minyama yako yote unataka kunipigia mjukuu wangu mimi. Wewe unaweza kumshupalia au mwambie nitakupiga? Unampiga kwa minajili gani? Eh? Kama wewe unaona matatizo au kitu gani, si yani hata sikuelewi. Kutwa kuzima umekaa na minyama yako na kila kitu unataka kumshupalia au umpige. Kama unamwona ndio huyu unamwambia jeuli. Kama ni jeuli unaona hapa unaonewa na fedhuli, nenda katafute kwako. Kajenge uhame hapa. Tena nataka nikuone marufuku kumshika au kumtia mkono. Mtizame kwanza alivyoshupaa. Kama unaweza mpige wewe mwanao sio kwa na heshima una taadhima. Toka lini wa kawaida? Shangazi, shangazi. Hana adabu na adabu zake. Twenzetu mama ndani. Twende mjukuu wangu twende. Mtizame kwanza. Mwisho wako marufuku. Tena leo kufa mtoto nitakupiga. Mtoto atakwenda patata, atateseka. Watoto watateseka, ubaya tu uache mjukuu wangu. Usiwe na moyo kama huo unakuwa. Usiwe na moyo kama huo unakuwa. Utatafuta baadaye ndugu zako wale. Ndugu zako Enesi anakwenda wapi na watoto? Unamwona anakwenda sumbuka.
Alafu unajua Adija, masiara yako mimi nakopo stendi. Unajua mimi na kazi zangu. Ha? Adija. Adija. Wewe Adija. Adija. Adija, upeleke hospitali eh? Adija. Adija, Adija. Inuka basi nikupeleke hospitali mdogo wangu eh? Adija. Wewe Adija. Adija. Ah. Ha? Adija. Mungu wangu. Adija. Adija. Ha, mdogo wangu. Adija. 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 Inuka basi nikupeleke hospitali mdogo wangu. Adija. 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 Adija mdogo wangu. Inuka. Adija. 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 Ha? Adija. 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 Adija, nikupeleke hospitali mdogo wangu. Adija. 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 Chiko. Chiko. We Chiko. Chiko.
Hadija sio nzuri. Kwa hospitali amelazwa na inahitajika shilingi 10,000 kwa ajili ya dawa.
Dada, yaani kifupi hapa tangia asubuhi nimefungua genge hili. Hata shilingi 10 sijauza dada yangu.
Chiko, jitahidi ndugu yangu. Hali ya Hadija sio nzuri.
Hata sijui tufanye nini. Dadangu, usilie. Tambua yote ni mitihani ya Mwenyezi Mungu ipo juu yetu sisi. Ila nakuahidi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu mimi kuhakikisha naipata ile hela.
Chiko, jitahidi kakaangu. Ndugu yangu anaumwa Chiko. Hadija hali yake sio nzuri. Jitahidi tuokoe moyo wa Hadija Chiko.
Naelewa hivyo, naelewa, usilie. Nenda kamwangalie mgonjwa, umesikia?
Safi, kizima. Upo?
Basi.
Karibu sana. Karibu sana.
Sasa kaka.
Asi salama kabisa. Eh? Karibu. Sijui na mwenye gani?
Asante. Hapana, situmii kitu chochote kile, situmii.
Dada mletee juisi huyu.
Hapana kaka, hapana, mimi situmii.
Hapana wewe.
Vipi? Hali vipi kaka?
Ah. Halo. Yaani hujui tu. Toka kitambo kile muda ule. Basi.
Ndugu yangu wewe acha tu.
Eh?
Mimi kile kipindi kitu nimemaliza shule.
Eh.
Mimi hali yangu ni ngumu sana kimaisha. Yaani na hivi sana matatizo makubwa sana ni. Dada yangu anaumwa yuko hospitali. Na hata shilingi hii moja sina mimi mfukoni. Yaani imetoka shilingi 10,000 kwa ajili ya kumtibia.
Pole sana ndugu yangu.
Kaka, acha mimi niende kaka.
Hapana. Sikiliza nikwambie. Toka kipindi kile nilikuwa South. Na nimerudi. Na mpaka sasa hivi na kampuni yangu moja iko pale Keko Furniture pale. Naita Walker Furniture. Eh? Ukija pale utanikuta. Eh?
Kumbe mfanikiwa wewe, sasa ndugu yangu ushafanikiwa wewe. Wewe ushafanikiwa kabisa.
Sina wasiwasi, sina wasiwasi kabisa.
Lakini sasa wacha mimi niwahi hospitali.
Ah, kunywa juisi kidogo kwanza.
Hapana, sijisikii chochote, sijisikii kunywa chochote, sijisikii.
Haina tatizo. Sikiliza nikwambie. Kama kwa mgonjwa ngoja kwanza. Hii 10,000 kwa ajili ya mgonjwa. Si ndio? Na hii ikae mfukoni huko. Wewe ni mwanaume.
Lazima utembee na 2000 mfukoni. Unaweza ukadondosha mandazi ya watu ndugu yangu kukulipa ikawa shida.
Nashukuru ndugu yangu, nashukuru sana. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Pole sana.
Asante.
Alafu naomba kwamba kesho unipite pale ofisini ili tuende kumwangalia mgonjwa.
Haina shida.
Sawa?
Haina shida. Haya ndugu yangu.
Salama kaka.
Dadangu. Dadangu samahani. Nilikuwa namuulizia dada mmoja hapa ameitwa mgonjwa. Anaitwa Adija Katei.
Adija Katei. Adija Katei kwa wodi namba 3.
Wapi?
Unaingia hapa alafu unakata kulia.
Sawa. Nashukuru.
Haya, sawa.
Shukuru.
Naam.
Vipi, umepata ile pesa?
Yeah. Vipi? Daktari yuko wapi?
Daktari yuko ofisini kwake.
Twende kumwangalie basi.
Sasa hizi dokta.
Sawa.
Ile pesa ya dawa hii hapa.
Hiyo pesa yenu kaeni nayo kwanza. Hivi mgonjwa wenu umesema anaitwa nani?
Anaitwa Adija Katei.
Adija Katei.
Dokta, ulisahau faili reception.
Imani kama mtafuta Adija Katei, kumbe bado tulikuwa hatujamaliza kwa matibabu. Kwa sababu mliondoka baada ya kumleta tulikuwa hatujamaliza vipimo vingine. Sasa baada ya vile vipimo kuvifanyia kuwa tumevimaliza kuvifanyia kazi, ana tatizo la figo. Figo zimefeli, hazifanyi kazi. Sasa tatizo ambalo analo ndugu yenu ni lazima apate matibabu India. Na gharama za India ni $3,000 ambazo sasa 4,800,000 za Tanzania. Ili niunganishe na ndege ambayo inaondoka kesho kuwapeleka watu wengine wagonjwa wenye matatizo kama hayo India. Hii ndege ni bure kwa sababu inatolewa na serikali. Kwa hiyo kama mtakuwa mko tayari kwa hiyo gharama ya matibabu, mnitaarifu kabla ya saa 12 ili niwaunganishe na ndege ya kesho.
Dokta, dokta tafadhali. Naomba utusaidie dokta, si hatuna uwezo. Dokta, kwani hamna hata hapa kumtibia mdogo wangu?
Kiukweli kwa hospitali zetu, kwa tatizo la ndugu yako si rahisi akatibiwa.
Dokta, kwani hakuna uwezekano wowote yani hata serikali ikatusaidia kwa jambo hili sisi? Wewe unafikiri dola 3,000 sisi tupatia wapi? Shilingi 10,000 tu imekuwa tatizo kwetu, shilingi 10,000 tu dokta imekuwa tatizo kwetu. Hiyo hela tutapatia sisi wapi?
Hebu tusaidiane kwa hili basi.
Serikali inajitahidi sana na ndio maana imetoa ndege ya bure kwa wagonjwa wa namna hii. Ila shida yenu tu ni kutafuta dola 3,000 ili mgonjwa wenu akapate tiba. Na inabidi mfanye haraka.
Chiko, tunampoteza Hadija. Chiko, Hadija anakufa kwa ajili ya umaskini wetu. Chiko. Chiko.
Hapana dada, usilie kwa sababu wengi wameumwa na wamepona. Ni hali ya kawaida. Mgonjwa wenu atapona na atapona.
Chiko. Ona sasa tunampoteza Hadija. Chiko. Umaskini wetu unatufanya tumpoteze Hadija. Kwa nini sisi umaskini umetuandama? Kwa nini umaskini unatuandama sisi? Kwa nini?
Dada, hatupaswi kulalamika. Tambua hii ni sehemu ya maisha tu na ni mitihani ya maisha, kwa sababu mimi imani tukimwamini Mungu tukaomba, Hadija atapona tu dada.
Pole sana. Pole sana rafiki yangu kwa matatizo yaliyopata. Kwani yote haya changamoto za dunia.
Nashukuru sana. Lakini naweza kusema kwamba sijui mimi nimemkosea nini Mungu. Ni kwa nini kila siku mimi au Mwenyezi Mungu kanitenga? Kwa maana umaskini umeniandama. Umaskini mimi sitanipeleka wapi?
Usipate shida. Kwani wewe umeumbwa kwa ajili ya kuishi kwa raha tu, maisha mazuri. Je, nikuulize swali moja. Una kifua?
Kaka, mimi kifua ninacho. Yaani ninaweza kufanya kazi nyingine yoyote ile pale, mimi tu umaskini niuache. Kazi yoyote ile mimi nafanya.
Una kifua cha kuvumilia upate utajiri?
Kaka, amini kama mimi kifua ninacho. Kama kuna kazi wewe nipe tu, mimi nitafanya.
Sasa nikuulize swali moja. Utajiri kwa maisha mazuri.
Hebu rudia, unasemaje?
Sasa nataka kutajirika, kuishi maisha mazuri. Unaweza kuabudu?
Mimi niabudu miujiza? Adam.
Ndio.
Adam, wewe ni shetani. Adam, wewe ni shetani. Naongelea wewe pia kwa unanicheka kwa nini?
Wacha kelele. Chiko, sikiliza nikwambie. Kumbuka dadako amekufa kwa sababu ya umaskini wenu. Na ipo siku na wewe utaolewa kwa ajili ya umaskini wako.
Mimi Chiko niabudu miujiza? Siwezi.
Sikiliza nikwambie Chiko. Kama umenisikiliza na kama unaamini, naweza nikasogeza maisha yako yakawa mazuri. Na kama hutaki, uondoke.
Ya, nitaondoka kwa vile nyumbani kwako. Lakini kumbuka, siwezi nikamsaliti Mungu wangu kwa vile yeye kanileta duniani na amesababisha uwepo wangu duniani. Nielewana? Kwa hilo kamwe siwezi kufanya hivyo.
Sikiliza nikwambie Chiko. Kama utarudi hapa tena, basi itakuwa ushakubaliana na mimi. Yaani ukirudi ndani ya nyumba hii siku ikitia mguu, wazo langu kubwa ni kwamba ushakubaliana na mimi. Safari njema.
Siwezi nikarudi kwa Mungu wangu kaje. Naondoka.
Kaka jamani, kaka tunaomba utuonee huruma kakaangu.
Nimeshavumilia vya kutosha.
Kaka tukupata pesa yako tutakufanyia kakaangu eh.
Miezi 6.
Kaka mbona uko hivyo lakini?
Mwenye nyumba gani anaweza kuvumilia miezi 6?
Mungu wangu. Kaka tuone huruma sisi kama ndugu zako, ndugu yangu. Tufanyie hivyo unatudhalilisha sisi jamani ndugu yangu. Kakaangu, Mungu wangu. Kaka. Mwenyezi Kaka. Tuone huruma. Mungu tutakupata pesa yako.
Huruma nishaonyesha miezi 6. Miezi 6 dadangu.
Please kaka, huu ni umaskini tu, eh? Kwa nafikiri kwa mtu ambaye anapenda kakaangu. Samahani.
Sasa unapaswa ufahamu kitu kimoja. Nyumba hii haikujengwa kwa ajili ya misaada. Kila anayekaa hapa anapaswa kulipa.
Samahani lakini.
Chiko, tukitoka hapa tunaelekea wapi mdogo wangu?
Dada, mimi naomba tuvumilie tu kwa siku ya leo. Usiku huu upite. Ila kesho tutajua pa kwenda. Nisikie dada.
Sawa, nimekuelewa mdogo wangu.
Karibu ndani.
That means there's always something on the
Adam.
फिर वो जो Comics वाले जो होता है।
Dada karibu. Karibu kae.
That means there's always something on the.
Adam.
Teacher बना हुआ है, ये जो हमारे यहाँ जिसको कैरेक्टर कहते हैं,
Si naweza kuzungumza na wewe hapa nje.
Na maneno ya faragha?
बेटी विदा होती है तो बिलख बिलख के रोने वाले, इस किस्म के जो होते हैं वो ऐसे रोल आए।
No.
Kwanza nimekubali ile swala ambalo uliniambia siku yenyewe. Sio uko tayari kunipeleka kule?
Usio na wasiwasi. Nitakupeleka kule.
Nitashukuru sana. Pili, tumefukuzwa kwa ile nyumba ambayo tulikuwa tunaishi na dadangu. Sijui unatusaidiaje hilo swala.
Usipate shaka kabisa. Nitakaa hapa nyumbani. Sawa? Na mimi nitafanya mpango ili nikupeleke kule. Kwa ni huru kabisa.
Nitashukuru sasa.
Sawa?
Sawa.
Karibu sana. Hapa jisikieni kama mko nyumbani, mwishi kwa amani. Sawa?
Sawa, ni hayo.
Nabii Adam.
Ndio mzee wangu. Ndio mzee wangu. Nimesema nije. Kwa kweli kwa jinsi nilivyoona mzee wangu yule kijana ana matatizo. Na ana matatizo makubwa sana. Amefiwa na baba yake, kafiwa na mama yake, na hivi juzi tu wiki mbili zilizopita amefiwa na mdogo wake. Na sababu kubwa kiangalia ni ukosefu wa pesa. Kama nije tujue jinsi gani tutakavyomsaidia mzee.
Unajua mimi nimekusikia na uliozungumza yote uko sawa. Na inawezekana au huenda yuko mtu ana matatizo makubwa anataka kusaidiwa. Eh? Lakini unaweza mtu ukamsaidia, kuna kitu kinaweza kawashinda, eh? Unaweza ukamsaidia kile mtu akashindwa kufuata mizimu unafanya vile. Eh?
Hapana mzee wangu, na naomba uniamini sana. Naomba uniamini sana kwa sababu yule jamaa ni rafiki yangu mkubwa sana. Ni rafiki yangu mkubwa sana na mimi nishamweleza kila kitu.
Adamu! Adamu una akili. Adamu una akili. Unathubutu kumwambia siri mtu ambaye sio mwanachama mwenzetu? Adamu, sasa nisikiza kwa makini. Nasema hivi, hilo ulishokoza hilo, litaka kutokea lote ile ni juu yako mwenyewe. Mimi usinihusishe, nimekwambia. Nishasema ni lako mwenyewe peke yako.
Samahani mzee, samahani mzee. Samahani mzee kwa hilo. Samahani sana mzee. Naomba ukae. Ila mzee wangu, nia yangu kubwa ni kumsaidia katika kipindi hiki kigumu. Kwa sababu yeye atakuja kusaidia sisi kipindi kile cha kutoa kafara. Au unasemaje mzee?
Adamu, unajua shida kuchanganya akili yangu.
Samahani sana, pole sana.
Hapa kidogo uliozungumza imeniingia akilini. Lakini usipende kumhadithia mtu mambo yako kila siku. Kila jambo mwambie mtu kwanza hujamjua kutoka wapi. Pamoja kwamba rafiki yako, mtu sio mwanachama atakuja kumwambia mambo kama hayo. Sawa, sasa wewe tangulia nenda, mimi nitakuja nyumbani. Sawa.
Nashukuru sana mzee.
Haya.
Nashukuru na samahani sana mzee.
Hamna neno, safari ya salama.
Samahani sana na niwie radhi.
Hamna neno, nimekusamehe.
Ila lengo langu.
Ndio vijana. Namshukuru kufurahi kuona nyote. Lakini nataka nikuulize swali moja. Wakati wazazi wako wanafariki wewe ulikuwa na miaka mingapi?
Mimi ninavyokumbuka kwamba baba alifariki nikiwa na umri wa miaka 4. Mama amefariki nikiwa na umri wa miaka 8. Ila kuna mdogo wetu wa mwisho pia amefariki juzi juzi tu hapa kwa kukosa pesa za matibabu.
Pole sana kijana. Pole sana. Lakini mimi kwa jambo nakwambia. Unajua nini? Siku zote mambo yote mazuri yako mikononi mwako. Lakini pia hata mambo mabaya pia yako kwenye mikono yako mwenyewe. Sisi kwetu sisi bwana, utajiri uko mwingi sana tena. Isipokuwa masharti yetu ni magumu. Kama utaona masharti yetu utajiri umepata. Tena mafanikio makubwa utapata. Lakini endapo utashindwa masharti yetu, yaani umaskini itakuwa ndo ngozi yako, umaskini mpaka unakufa.
Mzee, mimi naomba nikwambie kwamba niko tayari kwa lolote.
Uko tayari?
Niko tayari kufanya jambo lolote lile pale mradi umaskini ndio utoke.
Utaweza?
Pia niko tayari kufanya hivyo sababu umaskini mimi unaninyanyasa sana. Unanifanya niteseke. Yaani sina amani sababu ni maskini.
Sawa.
Tom kafara. Tom kafara.
Oh, mkafara!
Oh, kafara. Oh, kafara. Mkuu.
Oh!
Ni huyu kijana nimemleta. Anataka kufanikiwa. Kaniomba nimlete.
Utafanikiwa! Utafanikiwa kwa sharti hili moja. Nahitaji roho mbili za vijana wa kiume. Oh, mkafara!
Vipi?
Fresh. Sasa tunafanyaje? Ni sawa hapa tumwambie kule na mtaalamu.
Yaani ndio inatakiwa hapa watu waondoke. Tufanye plani yote ya kuwachukua hao. Tuondoke nao.
Hao watu tutatoa wapi basi?
Kuna vijana wawili pale, inabidi uangalie jinsi ya kuwaita. Unajua lazima wawe na mapepe. Kwa hiyo ukiwa na mapepe, wakija tu tutawatarget, tutawasomesha. Hata watu waagizie sehemu yote ile.
Naona nachangamsha damu au sio?
Kama kawaida.
Kweli yani wako spidi sana vijana.
Karibuni.
Kubwa wewe. Shwari.
Hebu nasikiliza kitu kimoja. Kwamba kuna sehemu tulikuwa tumeelekezwa tuende kama tumepotea. Sehemu moja ni Kitundu kwa mzee Ndevu. Sasa sijaelewa sehemu gani ile.
Ase hiyo sehemu tukisema tukuelekezeni hivi hivi, sababu kuna njia njia zifani fani zinazingua.
Sio najua tena namna fulani fulani.
Kwa hiyo maana tuende wote, si ndio maana yake?
Mnaweza mpita mkajipiga piga afu tuka
Vipi yani kujipiga piga? Hela. Hapo toa lindeni. Toa linde, toa linda. Hamna shida. Mradi tu tufike sehemu kwa mzee Ndevu pale tutawapoza. Au sio?
Oya ana. Baadaye tunakuja baadaye. Poa.
Kuja ana ba.
Poa. Sio vizuri. Yeah.
Mlango afunguke. Mlango afunguke.
Tulieni pepo.
Tulieni hivyo hivyo.
Leta nguo hiyo. Chini.
Tom Kafara. Tom Kafara.
Na majibu yake nitakuletea mimi. Umefanikiwa. Mkafara.